Kwa tone la maji mti utachipuka tena. Kwa ajili ya hili wewe utainuka tena. Ndiyo nuru katikati ya giza nene, imani katika hofu, ushindi katika kushindwa, msaada pasipo na msaada, na tumaini katikati ya kukata tamaa. Haijalishi kuwa njia inaonekana kufungwa, tena njia haionekani kutokana na giza linalokukabili. Matatizo mengi na shida zisizoisha zimekuandama, ugumu unakusonga, umeshindwa na kukata tamaa, umepambana na imefika mahali umeona hakuna njia tena, unakata tamaa na kuishiwa nguvu, ama vyovyote na kwa lolote, haijalishi kabisa, ila tu kwa sababu ungali unao uhai, bado ipo njia na lipo tumaini kwa ajili yako. Bado badiliko kuu linayo nafasi ya kutokea, na lile lililo juu likageuka kuja chini, na lile lililo chini likageuka kwenda juu. Naam, kama ukiamua itakuwa. Bado ipo nafasi ya badiliko, bado ipo nafasi ya kuchipuka na kuinuka kwa nguvu na kuzaa matunda ya thamani kuu. Hebu tujifunze mti. Hebu tujifunze mti. Unapoitazama miti mingi katika kipindi cha kiangazi, huwa inakuwa imekauka, iliyopukutisha majani na isiyovutia tena. Lakini hali hubadilika na kuwa tofauti sana wakati kipindi cha mvua kinapofika. Mti huchipuka tena, ukijani hurejea, matawi hujaa na mti huwa wenye kuvutia tena. Ndivyo pia ilivyo kwa maisha yetu wanadamu. Maisha yetu yamejawa na misimu miwili, misimu miwili tu tofauti tofauti, lakini msimu wa kupukutisha na msimu wa kuchipua, msimu wa kupata na msimu wa kukosa, msimu wa kukusanya na msimu wa kutapanya, msimu wa kupanda na msimu wa kuvuna yaliyopandwa. Hivyo tambua kuwa msimu mmoja hautadumu daima. Japokuwa leo unakosa, haina maana kuwa utakosa daima. Japokuwa umeshindwa na kushindwa kwa mfululizo, haina maana kuwa ndio uwezi kushinda kamwe. Katikati ya kushindwa sana, kumbuka na kujaribu tena na tena. Watu wengi waliofanikiwa sana duniani wamefikia hapo walipo. Hebu usikate tamaa, amka tena baada ya kuanguka, uendelee na safari. Amka, kwa maana wakati wako unakaribia. Ugeuze uzoefu wa kushindwa na changamoto ulizokabiliana nazo kuwa ngazi ya kuyafikia mafanikio yako. Naam, lipo tumaini jipya kwa ajili yako. Leo umekosa, haina maana kuwa kesho utakosa. Hebu nenda kapambane, nawe utauona ushindi. Jiandae kuipokea furaha, mafanikio, amani ya moyo kwa sababu ya tumaini na nguvu hii. Kumbuka tu kuwa ni tone la maji linaloleta uhai mpya kwa mti. Naam, kwa sababu tu haujang'olewa ardhini, bali katika kujitahidi kote kukumaliza na kukuangamiza wamekukata tu. Lipo tumaini kwa ajili yako. Kisiki kilichobakizwa huchipuka kwa harufu ya maji. Nawe kwa msaada na nguvu ya Mungu utachipuka tena, utaiona njia mpya katikati ya giza, utapata nguvu katikati ya kukata tamaa na huzuni. Utainuka tena kwa sababu ya Mungu. Hakuna mwanadamu ataweza kukung'oa hapo ulipo. Katika kujitahidi kote Wanaweza tu kukukata, lakini kwa nguvu ya Mungu wewe utainuka na kuwashangaza wengi duniani. Mtazame Mungu sasa. Wewe ni chombo mikononi mwa Mungu. Mungu anakulinda na hakuna anayeweza kukupokonya mikononi mwake. Kumbuka, Mungu aliyekuumba alikuumba kwa makusudi maalum. Hakuruhusu uwepo kwa bahati mbaya tu, na hata sasa bado anaendelea kukufinyanga mikononi mwake ili utokee chombo kizuri cha thamani. Pia anakufinyanga kwa uimara ili utokee kuwa chombo kitakachofaa kwa matumizi maishani. Hivyo usilie na usikate tamaa. Maumivu upitiayo ni sehemu tu ya kukukamilisha uwe vile unavyofaa. Naam, ni sehemu tu ya kukuvuta karibu na Mungu, yeye aliye mfinyanzi, ili umpe nafasi naye akuchipushe tena, bila kujali kuwa umeishi maisha gani huko nyuma au hata sasa. Tambua tu kuwa bado Mungu hajakukatia tamaa. Mpe Mungu nafasi sasa. Usipambane na ugumu peke yako, usiyamalize matatizo mwenyewe, kwani ni hakika tu yatakushinda. Bali mpe Mungu nafasi, Mungu wako, nawe utaona jinsi anavyotengeneza njia pale pasipokuwa na njia. Naam, atakuinua katikati ya kushindwa na kukatiwa tamaa. Hebu usijifanyie hitimisho kwamba hapo umefikia mwisho, kwamba huwezi kuendelea na hakuna namna tena. Hapana, mpe Mungu nafasi. Mpe Mungu nafasi, nawe utaona yale yaliyoshindikana yanawezekana tena. Mpe Mungu nafasi sasa. Ikiwa ulitanga mbali naye, mrudie sasa. Na ikiwa umekuwa haujajitoa kikamilifu, jitoe kikamilifu kwake sasa. Jitoe kwake ili sasa afanye kazi tukufu, nawe umtukuze yeye. Hebu mfungulie Mungu moyo wako aingie ndani yako. Lakini tambua kwamba umwachapo naye atakuacha, na kama ukimtafuta utampata, na ukimpa nafasi yeye atakuongoza. Ndivyo ilivyo. Wakati ule Israeli wamemwacha Bwana ama wamekwenda bila ridhaa yake, walijikuta tu wakipigwa, wakifadhaishwa na kushindwa. Lakini walipomgeukia Bwana na kumpa nafasi, walipewa kushinda. Walipewa kushinda majeshi makubwa sana zaidi ya kawaida. Na hata sasa Bwana hajakukatia tamaa, anatamani tu umpe nafasi naye akufanyie mambo makuu. Isikie sauti yake sasa. Sauti yake ni ile ile kama ilivyokuwa zamani, ikituambia Bwana yu pamoja nanyi mkiwapo pamoja naye, nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu, lakini mkimwacha atawaacha ninyi. Nyakati wa Pili 15 mstari wa 2. Je, ni nani uliye naye maishani mwako? Ni nani anakuongoza? Je, ni Mungu au ni Shetani? Ni ilizi mwilini au damu ya Yesu? Hebu chagua sasa kuwa wa Bwana. Chagua kuwa na Mungu maishani mwako. Ukiwa naye atashinda pamoja na wewe kila hatua, kwani kamwe hashindwi na lolote, yeyote, wala chochote au mahali popote, daima kushinda. Unawategemea akina nani maishani mwako? Je, ni Mungu au waganga wa kienyeji? Hebu mtegemee Mungu sasa na umwamini Yesu. Geuka sasa, uache ushirikina uliokuwa nao zamani.
Yaache mabaya uliokuwa ukiyafanya maishani mwako. Nenda sasa kwa Yesu. Kumbuka, yeye atakupokea, atakusamehe na atakuosha na kukutakasa kwa damu yake. Kisha teketeza vyombo vyote vya uovu na ujitoe kwake. Sasa mtumikie na kwenda katika maagizo yake, na hapo kuna kushinda pamoja na Bwana. Mungu akubariki, uwe na wakati mwema. Hii ni AwuuTV. Kumbuka kusubscribe, kucomment, lakini pia kushare. Mungu akubariki.